Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady Z.
Bosi tajiri kutoka kusini mwa Afrika,
Tajiri wetu huyu bwana. Zari bwana ameweza kuposti hapa picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake.
binti.
Anasema kwamba a mother is a daughter's first best friend.
Kwamba mama ni rafiki wa kwanza wa binti yake.
Wa mtoto wa kike.
Sawa sawa.
Hivi yake ni kweli eh? Kwa sababu yeye ndo anamfundisha bwana bwana mwanaume hivi hawa mama, kuna kipindi kimoja hivi nilikuwa naangalia kipindi cha nani yule iyaga nini mizani sijui ya Ushamwenga,
Na mambo yote. Na nani yule wakina yule Dr.
kulikuwepo na huyu Dr.
Kumbuka na Mariam wa Migomba.
Kumbuka na Mariam wa Migomba, anasema kwamba kuliko kwenda mtoto wako kumuitia kungwi
Okay.
kuliko kwenda mtoto wako kumuitia kungwi, amfundishe.
Amfundishe.
Fundisho la kwanza au first teacher anatakiwa awe mzazi wake anayemjua.
Inatoka awe ni mzazi kabisa. Ya, na ndo hivyo. Unajua kuna uzito fulani
Sasa wengine wanategemea makungwi, alafu yeye mama yeye amevunga.
hawezi kuongea. Kuna watu yani unajua kuna wazazi wengine wana hizo kwamba anamuonea aibu mtoto wake akishakuwa kwamba kafikia umri fulani aanze kumwelekeza mambo labda ya ndani, mwanangu unapofika kitandani fanya hivi, mwanangu yani yale kama anavunjia heshima mtoto wake, unamfundisha mambo mabaya hivi, kwa ataanza kunifikiria mimi na huwa nafanya hivyo, unaona, kumbe mama aga anafanya hivi, unaona, yani zile ni wengi sana wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa juza nikianza kumwambia mwanangu, ukikutana na mwanaume ukiwa hivi fanya hiki, kwa sababu kwa mama aga ndo anafanyaga haya, unajua zile
Okay. Lakini hapo hivyo unaweza ukakwepa hivyo vitu, ndo kamuitia kungwi, lakini zile tabia, jinsi ya kumtunza mume, jinsi ya kuishi na familia, jinsi ya kuishi maisha yako, jinsi ya kufanyaje kutozalau ili ndoa iweze kudumu.
akamfundisha. Lakini sasa pia
Mama ndo anatakiwa afundishe.
Alafu pia yani mama mzazi akimfundisha mtoto wake ndio inahisi kama vile mtoto atalishika sana kuliko kuja mtu mwingine baki amfundishe kwamba
Sometimes mtoto anaweza akawa na dharau,
lakini ukimwambia mama akiongea kabisa kwamba hivi mwanangu utakufanya hiki na hiki, mama asha kuniambia nikiwa kwenye ndoa tu ufanye hivi, sio kungu asha kuniambia. Yani mama asha kuniambia kwamba ukiwa kwenye ndoa ufanye hiki na hiki, ukiwa na mume wako ufanye hiki, uzito fulani hivi ya.
Kuna kauzito fulani hivi kwamba mama
Kwa mama pia ni kama Zari anaposema kwamba mama ndo rafiki wa kwanza na wa karibu wa binti.
wa mtoto wa kike.
Kwa hiyo maana yake wewe wenyewe wa mama ambao mnakaa mbali na watoto wenu mjiweke karibu, kwa sababu mabadiliko yote mwanaume anaweza akafikia baba eti aanze kudamu, aanze kumwona naona sasa hivi aanza kuota nani chuchu, jilinde. Si yani mama ndo kama mwambie mwanangu asimefikia kwenye ukubwa. Sasa kaa tayari. Kuna hatari sana.
Hivi sisi wanaume sisi hatunaga mafundisho.
Ya, utafundishwa nini? Kule mambo ya jando na unyago kule ndo kidogo anafanyika mambo ya ukienda jando kule ndo anafundishwa basi.
Sasa hivi watu wanatairiwa hospitali.
Siku hizi watu wanafanyia tu hospitali, wapi mtaani wengine tu wanapita. Kuna siku hizi kuna watu wataalamu wanapita mtaani wanaambia jamani tunatoa huduma ya kutahiri tunafanya. Sasa wale ndugu yangu zile huduma
Zamani sisi tulikuwa tunaenda kweli mlimani bwana.
ya mafunzo ya jando.
Lakini vijana wa sasa hivi kama wewe, yani hamna.
Of course. Yeah, mambo kuishilia mbali. Alafu unajua ni kama vile ni tamaduni fulani za jamii fulani. Baadhi ya kuna makabila baadhi ambao wana ukikulia kule lazima utapelekwa tu kule kwenye jando, utafundishwa nini ujasiri, utafundishwa Wamasai au wanani.
Kuna Wakuria, Wasukuma kweli hapa na hizo.
Wasukuma sijajua, sijakaa kule kanda ziwa, sijaona kwa sababu ningekuwa nimekaa kule na ningekuwa najua kinachoendelea. Lakini mara nyingi ni makabila, ni baadhi ya makabila sana, sio wote. Tanzania makabila mengi, 122 si 26. Hasa wale wote kila mtu ana tamaduni zao. Kuna wengine hata hawaruhusiwi kabisa ngozi yake kukatwa. Kwa hiyo wanabaki hivyo hivyo. Sure, makabila kila tamaduni.
Wewe?
Kuna wengine yani hawaruhusiwi mwili wake kufanywa kitu chochote. Kwa kukatwa. Kuna kabila moja hivi sitataja jina, lakini hawaruhusiwi kufanya hivyo.
Okay.
Kutoa sehemu zao, si kukata. Yani wanabaki hivyo hivyo kama ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Tamaduni hizo na jamii.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo Zari akwambia
Christmas kile inasaidia sana kwa nani?
ukifanya hivyo usafi maana yake ina tunasema kwanza maambukizi ya yale maradhi magonjwa ya zinaa yale unapunguza kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashauri hata hiyo jamii hizi zingine ambazo hamjawahi hamfanyi hivyo hayo mambo, Mfanye ni faida kwamba ile inasababisha kwanza unajikinga na maradhi ya zinaa hasa mambo ya kaswende, kisonono ni nini mpaka HIV.
Faida, wajua kwanza faida.
Una
Niliona enzi za Kikwete.
Zile kampeni zile mpaka si bado ipo ile.
Ilibambaga sana hiyo.
Mpaka sasa hivi naona bado wanaendeleaga, wanaendaga wanatangaza magari ya serikali kwamba kutakuwa na tohara siku fulani hivi bure, yani zile leta mtoto wako wewe mkubwa njoo, wakubwa watapewa kipaumbele, mwai, vitu kama vile. Ipo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo bwana, Zari baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba boss baby, boss lady and boss lady.
Boss baby and boss.
Boss lady. Kwa sasa kwamba my daughters, kwa sasa kwamba my people. Mwingine sasa kwamba I totally agree, you two look so amazing, looks for the good work of raising those angels. Kwa sasa kwamba you really inspire me a lot. I love you Zari. Hivi hamnaga mwanamke mwingine ambaye okay, wapo wengi ila sema sasa wanao inspire wengine.
Wanao wapo wengi sana.
Wapo wengi ila sema wengine hawana majina eti.
Wengine hawana majina, wapo wengi sana. Yaani unajua kila mtu unakuta kuna mtu anamshabikia Irene Uwoya na kwa sababu anani inspire sana. Umeona? Kuna mwingine yaani kila mtu kulingana, uweza katoka kule timu Wema akaja kumwambia Zari anani inspire. Atakausha. Ila kwa Wema atasema kwamba unani inspire sana. Vitu kama hivyo. Kila mtu na kwake.
Huyu mwingine anasema kwamba du, hiyo miguu ya Tiffah. Anasema kwamba ameazima bwana kutoka kwa mamake. Huyu mwingine anasema kwamba no one is perfect bwana. Kwa sababu kwamba ni mtoto, zaeni ndio mtaelewa. Kwa sababu kwamba kabisa ukishazaa ndio ucomment. Kwa sababu kwamba dawe ni mshamba wewe. Kwa sababu kwamba miguu kama ya babake. Kwa sababu kwamba jamani kuna watu wamejaliwa. Da, sijui D anakwama wapi bwana.
Kumchukua mtoto.
Kwa sababu kwamba Tiffah ameazima wapi viatu? Princess wetu bwana. Kuna saa kwamba da Tiffah little pride. Adorable girl. Mwingine saa kwamba wow. Sasa kwamba so beautiful. Anasema kwamba amazing. Mwingine anasema kwamba boss lady. Hapa naona comment za watu.
Wanamsifia boss.
Kwa sasa kwamba omwana wafe. Anyumunye.
Anyunyenyo.
Amu, nini?
Anyunyenyo.
Anyunyenyenyo. Kiganda hicho sio? Kwa sasa kwamba awe wasafi wazuri bwana, so perfect. Love you Zari. Mwingine anasema kwamba beautiful lady, mashallah. May Allah bless her. Kuna sasa kwamba amazing Mama T. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.